Passionately urged Mt Kenya residents to preserve their historical unity, political solidarity, and cultural bonds during a Murang'a church service. Speaking to congregants, Kindiki recalled how the region unanimously backed past leaders including Jomo Kenyatta, Mwai Kibaki, and Uhuru Kenyatta. He emphasized that minor political differences should never dismantle historical community partnerships in business and culture. Reaffirming his commitment, the deputy president promised to defend both regional and national cohesion against internal division using all available state and legal resources.
Nazo tujia labda sio njia ambazo tunatarajia.
Hakuna haja kutupania maneno machafu, kutupa mawe, kuchoma biashara zetu. Sisi zote ni ndugu, tukae kwa umoja. Kama ni mashindano, tushindane kulingana na kazi ya kiongozi. Mimi nitoe rekodi yangu, mwenzangu naye atoe rekodi yake ile alifanikisha. Mwenye anashinda anakuwa kiongozi wetu, mwenye hatashinda angojee, hata yeye ni kiongozi, kesho Mungu atamjalia. Na mimi nataka nikimalizia niseme ya kwamba mimi naomba kwa unyenyekevu hii jamii ya sehemu hii ya Kenya ambayo tunaitwa watu ya Mt Kenya, mimi nawasihi tuendelee kukaa pamoja.